Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi hii njema kabisa. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye siku ya leo umeamka ukiwa na nguvu na uweza. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Siku ya leo Bwana ametupa neema tena na ametupa kibali cha kukutana kupitia kipindi hiki pendwa kabisa, kipindi cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Nami nachukua nafasi hii na fursa hii kukukaribisha wewe mpendwa mtazamaji, wewe mpendwa ambaye uko unasikiliza na kutazama kipindi hiki sehemu yoyote uliopo wakati huu asubuhi hii. Nikukaribishe kwa furaha kabisa, karibu kwenye kipindi hiki ambapo tutajifunza neno la Mungu na tutakuwa na maombi. Na siku ya leo kwenye kipindi hiki utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM. Mungu akubariki, endelea kuwa connected, stay tuned to the program as we begin till we end, so that you are not left behind, ili usiachwe na kupitwa na chochote, katika jina la Yesu Kristo. Sante mpendwa mtazamaji, nataka tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakubariki, ninakutukuza kwa sababu ya wema wako na ukuu wako, sababu wewe ni Mungu majira yote, nyakati zote, haubadiliki wala hautakao ubadilike. Bwana, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua. Sante kwa ajili ya siku hii njema tunapokwenda kujifunza neno lako sisi wote, mimi ninayezungumza pamoja na watazamaji wote. Bwana, ninaomba neno hili likafanyike baraka, likafanyike uzima na wokovu katika maisha ya mtu mmoja somewhere, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yako ya neno ikatawale na kutanda kwa ajili ya utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Basi mpendwa mtazamaji, siku ya leo tutakwenda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza mstari wa kwanza wa pili. Pale tutaangalia vitu kadhaa ambavyo vitatusaidia kuelewa. Maandiko yanasema, Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of the sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the river of water that brings forth its fruits in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. In the name of Jesus. That's the reading of the word of God. Maandiko yanazungumza kitu cha tofauti, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Na ukisoma hili andiko linamzungumzia mtu mmoja. Haleluya. Linamzungumzia mtu, wewe ambaye unatazama unasikia. Anasema heri mtu yule asiyekwenda barazani pa wenye mizaa. Bwana asifiwe sana. Asiyekwenda barazani pa wenye mizaa. Heri mtu yule. Neno heri tafsiri yake amebarikiwa, tafsiri yake ana uzima, tafsiri yake ni afya. Bwana asifiwe sana. Ana heri mtu yule asiyekwenda barazani pa wenye mizaa. Barazani pa wenye mizaa ni sehemu yoyote ambapo watu wamekaa wanaongea vitu ambavyo vina najis nafsi, vinaharibu nafsi, vinaharibu maisha, vinaharibu ufahamu. Hiyo inaitwa baraza la wenye mizaa. Watu ambao wamekaa wanabishana kwa kitu ambacho mwisho wa siku hakuna faida. Watu ambao wamekaa wanaongea vitu ambavyo havifai kumjenga mtu wala kumfanya mtu aone kwamba kuna faida ya yeye kufanya kitu fulani. Kwa kitu chochote ambacho watu wanakaa na kujadili, mwisho wa siku hakina faida katika nafsi, kwa maana ya kuijenga nafsi wala kutengeneza ufahamu, hilo linaitwa ni baraza la wenye mizaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema Heri mtu yule asiyekwenda katika baraza la aina hiyo, asiyeenda katika sehemu ya aina hiyo. Lakini sio hapo tu, anasema asiyoketi katika shauri la wasio haki. Bwana asifiwe sana. Asiyekwenda, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, asiyeketi barazani pa wenye mizaa. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema mtu yule asiyesimama katika njia ya wakosaji, katika njia ya wakosaji, mtu asiyesimama katika njia ya wakosaji. Bwana asifiwe sana. Kuna njia ukipita lazima unakosea. Kuna njia ukienenda lazima unakosea. Kuna njia ukienda lazima mambo yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana sasa maandiko yanasema kuacha kwenda barazani pa wenye mizaa, kuacha kuketi katika shauri la wasio haki, kuacha kwenda katika njia za wakosaji, hiyo bado haitoshi, kwa sababu unaweza usiende katika baraza la wenye mizaa, unaweza usiketi katika njia za wasio haki, katika shauri la wasio haki, unaweza usiende huko kote, lakini swali linazaliwa, baada ya kuacha kwenda huko unafanya nini? Bwana asifiwe sana. Kumbe unaweza usiende kule katika baraza la wenye mizaa, lakini bado ukawa katika baraza la wenye mizaa katika ukiwa wewe peke yako. Namna gani? Wewe na simu yako unakaa kusikiliza vitu ambavyo havina maana, unakaa kutazama vitu ambavyo havina faida, unakaa kuangalia vitu ambavyo vinakuharibu emotionally, mentally, physically, vinakuharibu. Bado umeketi barazani pa wenye mizaa. Glory to God. Unaweza usiwe unaenda katika shauri la wasio haki katika mwili, hauendi kwenye mazingira ambayo watu wanaongea vitu ambavyo sio haki, maana yake sio vitu vizuri. Unaweza usiende, lakini bado unasikiliza kupitia mitandao yako ya kijamii, kusikiliza mashauri yasiyo haki. Glory to God. So nini kifanyike? Mstari wa pili anaeleza, anatoa sasa, badala ya kwenda kwenye baraza la wenye mizaa, badala ya kuketi katika shauri la wasio haki, badala ya kusimama katika njia za wakosaji, anasema kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Biblia ya Kiingereza inazungumza, inasema hivi, but he delights in the law of the Lord. Bali huyu mtu sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Na sio tu kwamba sheria ya Bwana inampendeza, na wakati wowote maandiko yanapozungumza sheria ya Bwana inazungumzia neno la Mungu, inazungumzia neno la Mungu, inazungumzia mapenzi ya Mungu. Tena sio mapenzi ya Mungu yaliyokubalika ama mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa ama mapenzi ya Mungu ya namna gani, bali ni mapenzi ya Mungu makamilifu. Bwana asifiwe sana. Kuna mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna mapenzi ya Mungu ya kupendeza, mapenzi ya Mungu yaliyokubalika, lakini kuna mapenzi ya Mungu yanaitwa makamilifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa anasema badala ya kuenda kwenye baraza la wasio haki, badala ya kuketi katika shauri la wasio haki, badala ya kufanya mambo ambayo ni ya ukosaji, uharibifu, anasema mtu huyu ameamua kukaa katika sheria ya Bwana, katika neno la Mungu, katika mapenzi ya Mungu. Anafanya nini sasa katika sheria ya Bwana na katika mapenzi ya Mungu? Anafanya kitu gani? Maandiko yanasema but his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Sheria ya Bwana ndicho kitu kinachompendeza mtu huyu, lakini sio tu kinampendeza, anasema anatafakari usiku na mchana. Ni kitu gani unatafakari kwa muda mrefu kwenye maisha yako? Kiwango kidogo sana cha kutafakari kitu ni usiku na mchana. Kwa lugha nyepesi, siku moja ndicho kiwango kidogo cha kutafakari kitu. Sasa wewe unanisikiliza, ni kitu gani kinachukua nafasi kubwa kwenye maisha yako? Ni kitu gani kinachukua muda mkubwa kwenye maisha yako? Ni kitu gani umeelekeza Focus yako, umeelekeza muda wako, umeelekeza moyo wako, umeelekeza nguvu zako. Ni kitu gani ambacho umeelekeza? Maana hicho ambacho umeelekeza ndicho ambacho kinaamua utastawi ama hautastawi, utakuwa mtu mwenye maana ama sio mtu mwenye maana, utaleta badiliko ama hautaleta badiliko. Glory to God. Bila ya wewe kufanya hivyo itakuwa ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bila ya wewe kufanya hivyo itakuwa ni changamoto. Na ndio maana sasa badala ya wewe kukaa tu umesema okay, mimi sitaki kwenda kusikiliza maneno ya watu, mimi sitaki kwenda kuchangamana na uongo, mimi sitaki kwenda kuchangamana na mambo kama yale na vitu vyote. Umeamua kuwa peke yako, lakini kuwa peke yako bado haitoshi. Ni kitu gani unakifanya unapokuwa peke yako kina maana kubwa. Oh, haleluya. Unapokuwa peke yako, je, unatafakari neno la Bwana? Unatafakari ukuu wa Mungu? Unatafakari kitu gani unakitafakari? Maandiko yanasema mtu huyu ambaye anapendezwa na sheria ya Mungu na anaitafakari sheria ya Mungu mchana na usiku, maandiko yanasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo faida ya kutafakari sheria ya Mungu usiku na mchana, faida ya kutafakari wema wa Mungu, faida ya kutafakari uzuri wa Mungu. Na tunapozungumzia uzuri wa Mungu, tunapozungumzia wema wa Mungu, ama ninapozungumzia sheria ya Mungu, sina maana ya kuzungumzia tu neno la Mungu, bali kila kitu ambacho ni kizuri, ambacho kinampa Mungu utukufu, kazi nzuri inayompa Mungu utukufu, maisha mazuri yanayompa Mungu utukufu. Unanielewa vizuri? Yaani mawazo mazuri yanayompa Mungu utukufu. Vile unapozidi kuvitafakari ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ni kama mti ambao umewekwa kando kando ya maji. Mtu huyu anafananishwa na mti ambao upo kwenye maji. Mtu ambao upo kando kando ya maji haujui majira. Huu mti unazaa kutokana na majira yake yenyewe, kwa sababu kila wakati una sababu ya kuzaa, una sababu ya kufanikiwa, una sababu ya kustawi, una sababu ya kuongezeka. Katika jina la Yesu ninakuombea wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, katika jina la Yesu ninakuombea asubuhi ya leo, Bwana akupe neema ya kukaa na kutafakari vitu vizuri kwenye maisha yako. Bwana akupe neema ya kutafuta kujua vitu vyenye faida kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila roho inayoinuka na kukufanya wewe utafakari vitu visivyokuwa na maana, vitu ambavyo vinaharibu nafsi yako, vinanajis maisha yako, vinaharibu kibali chako, kwa jina la Yesu iharibike sasa, ivunjike sasa katika jina la Yesu. Ninakutabilia kwa jina la Yesu Kristo neema itakayokuongoza, neema itakayokuinua, neema itakayokufanya uweze kutafakari vitu vizuri, uweze kutafakari ukuu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Mpendwa mtazamaji, tumia muda wako vizuri kutafakari vitu vyenye faida, kutafakari vitu vyenye maana. Hapa ndipo ambapo unafikia kiwango cha kujitenga na aina fulani ya watu na aina fulani ya marafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu unataka kuzaa matunda kwa majira yako, unataka kuzaa matunda kwa wakati wako, unataka kuleta maana halisi ya maisha yako kwa wakati wake. Kwa lazima ujifunze kutafakari vitu vizuri, tafakari mambo mema, tafakari ukuu wa Mungu, tafakari namna gani Mungu atakusaidia wewe kuinuka na kufanya vyema katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea pendwa mtazamaji, Bwana achilie neema ya kutafakari ukuu wake. Bwana akupe nguvu ya kukomboa wakati kwenye maisha yako, maana zama hizi ama siku hizi ni siku za uovu. Bwana akusaidie Katika nyakati kama hizi za uharibifu, za teknolojia kuharibu watu, teknolojia kuharibu maisha ya watu, akili za watu, watoto wanaharibika, vijana wanaharibika, wamama kwa wababa wanaharibika, watu wazima hawana tena ile hekima iliyokuwepo kwa sababu ya teknolojia, kwa sababu ya vitu vinavyoendelea. Katika nyakati kama hizi, wewe utapata wakati wa kumtafakari Mungu na utastawi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Nami na kuombea Bwana akusaidie kustawi. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami kupitia namba ya simu ifuatayo 06 06 78 422 984. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifollow Facebook, Instagram, TikTok, lakini pia ukasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube kwa jina la Joshua BM. Mungu akubariki, akutunze na siku yako iwe njema katika jina la Yesu. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.